Si siri tena kuwa Rais Uhuru Kenyatta yuko kwenye harakati kuunganisha mkoa wa Kati katika jitihada kutoa mwelekeo, huku mambo mkoa wa Kati yakianza kushika kasi. Hii leo amefanya kikao Mombasa alasiri kilicholeta kwa pamoja magavana kadhaa. Hata hivyo, licha kuwa magavana walikuwa kaunti mbalimbali, wakiwemo gavana wa Pwani ya Kenya, duru zimearifu kuwa idadi kubwa ya magavana waliofika kwenye kikao hiki walikuwa ni wale wa mkoa wa Kati. Vilevile duru zimezidi kuarifu kuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i alikuwa kwenye kikao hiki. Katika mkutano huu, orodha ya masuala kadha wa kadha yamesemekana kuangaziwa, ikiwemo ripoti ya BBI, ukulima na afya kwa wote almaarufu Universal Healthcare. Kuhusiana na ripoti ya BBI, duru zimearifu K24 kuwa kuna mpango wa kuunda kamati pamoja itakayotumika kutekeleza azimio la BBI, ikiwa ni pamoja wa kujulisha Wakenya wa mkoa wa Kati yaliyomo kwenye BBI na kuchukua maoni ya ni vipi itakavyotekelezwa.
Mambo ya kushauriana tu, na ndio sababu nasema ni lunch. Kuguzia mambo kidogo hapa na pale, sio mkutano wa 10, mkutano ina mambo mingi, ni kujuliania hali tu huku tukianza mwaka.
Huku ripoti ambazo bado hazijathibitishwa zikisema kuwa huenda gavana wa Meru Kiraitu Murungi ataongoza hili. Swala la maendeleo limesemekana kuchukua nafasi kubwa kwenye kikao hiki, huku rais na magavana hao baadhi yao akiwemo gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, gavana wa Laikipia na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia wakikubaliana kuongoza maendeleo ya maeneo haya, ikiwemo kutekelezwa kwa amri ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na maziwa, kahawa na majani chai katika hotuba yake siku chache zilizopita.
I have directed the National Treasury to release 500 million shillings to the new KCC to purchase excess milk from farmers and to convert this milk into powder for future use.
Rais amewahimiza kuhakikisha kuwa kilimo kimezingatiwa zaidi kwa manufaa ya wakulima na kuhakikisha kuwa wakulima wamepata manufaa kikamilifu. Ujio wa mkutano huu unatazamiwa kwa umbali, huku wadadisi wa kisiasa wakisema kuwa rais ameanza kuchukua jukumu la kazi la kwanza, mengine baadaye kwa uzito. Vilevile wadadisi wanadokeza kuwa rais ameanza shughuli kuhakikisha kuwa eneo lake la Mlima Kenya halijasalia nyuma kwenye awamu hii ya pili ya urais wake. Angela Cheror, K24, Samoja.